Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Habari zenu, habari za mchana, habari za masiku. Mimi namshukuru lillahi, alhamdulillahi, niko salama kabisa. Nipo katika ardhi ya Kigali. Alhamdulillah, napenda kushare na nyinyi wakati huu darasa muhimu sana, darasa muhimu sana kwa wale tu ambao wenye tatizo la figo. Darasa hili linahusu wale ambao wenye maradhi ya figo. Naam, ukiwa una ndugu yako, una jamaa yako, ama we mwenyewe figo imeleta shida, figo ina sumu, imeleta shida, namna gani ya kuitibu tatizo hilo kwa nguvu zake Allah? Nachotakiwa uchukue majani ya mti wa mnyanya, majani 21 ya mnyanya chungu, majani 21 ya mti wa mnyanya chungu, mnyanya chungu. Chukua majani 21. Hayo majani 21, baada ya kuyachukua utakuja yapika na maji lita 1.5. Chukua majani 21 ya mmea huo mnyanya chungu. Baada ya hapo, chemsha kwa maji lita 1.5. Baada ya kuchemka vizuri, utaokoa dawa yako. Matumizi, muhusika atakunywa asubuhi glasi moja, na atafanya hivyo na mchana na jioni kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11, kwa maana itapokwisha hayo achemshe mengine.
Uyu mwana bamubwiye ubusitani kubera iki koko?
Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah tatizo lake hilo litakuwa limekwisha.
Ubusitani kweli?
Na hii utakuja dalili zake mojawapo, utatoa mkojo mwingi sana ambao una rangi tofauti. Utatoa mkojo mchafu sana. Utatoa mkojo mchafu sana. Kwa hiyo hilo usiliogope, kwa sababu ndiyo dawa inafanya kazi. Kwa hiyo hata kama wewe tatizo la figo huna, lakini tumia dawa hii kwa ajili ya kusafisha figo. Ni dawa moja nyepesi, lakini ina faida kubwa sana endapo utapoitumia kiusahihi katika njia kama hizi inshallah. Nawatakia mchana mwema, ni wenu Abu Hafsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa wale ambao wenye kuhitaji superpower kwa ajili ya kuimarisha mambo ndani, basi inshallah superpower inapatikana kwa uwezo wake Allah, basi utakuwa rijali uliokuwa sawa sawa kabisa. Vipi utaipata superpower? Kwa namba za simu hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Hizo zote ziko WhatsApp. Ukinicall katika WhatsApp utanipata kwa sasa hivi, kwa sababu siko nchini Tanzania kwa sasa, niko Kigali hapa Rwanda inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.